Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo freshi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jumanne Saidi.
Jumanne Saidi. Ushindi wa leo wa bao 5-0. Tafsiri yake ni nini hasa?
Yaani hizi tano hizi sasa ndio tumeanza kama ule kocha aliondoka. Yaani huyo alikuwa bado hajakaa vizuri, lakini kakaa vizuri sasa hivi. Kwa sasa hivi yani watakoga magoli mengi na jamaa zetu tunasikia jamaa zetu sawa wanadai wanataka kuhama uwanja wa Chamazi. Na Chamazi tumemwambia sasa kama kasemaje tunawafuata huko Chamazi huko huko.
Lakini mwanzo mlikuwa hamjaanza vizuri msimu.
Nakwambia
Lakini tangu kocha amekuja sasa hivi ni mechi ya 4 mfululizo au ya 5 mnafanya vizuri.
Ndio vizuri.
Unafikiri siri hasa ni nini?
Yaani hapa yani sisi hapa tunafanya hivi sawa bwana. Yaani sasa hivi kila timu ikiingia uwanjani sawa kuna mapambano sawa lazima tuogope. Wajua watu wasio watu wazuri hawa.
Leo ni mechi ya 15 kwa maana mmekamilisha mzunguko wa 15 wa kwanza. Pointi moja mmepishana na wapinzani wenu Simba.
Ndio.
Nini tukitarajia kwa raundi ya pili?
Tunakuja mbio. Yaani sisi tunachukua ligi.
Ndio.
Tunachukua ligi kama kawaida.
Kwa mara ya 4 mfululizo.
Nakwambia yani. Nakwambia tunachukua ligi kama kawaida. Wale wachezaji wetu wale. Kakome sawa bwana. Yule Dube sawa bwana. Na yule nani Mzize sawa. Na nani huyu na nani na Aziki sawa. Yaani pale pale tu yani watakoma mwaka huu. Yaani majani zetu sawa. Mpira wataka mpira kwa pani mechi itakuwa hakuna.
Kasi ya wapinzani wenu nayo haikutishi?
Tunachukua yeah?
Kasi ya wapinzani wenu haiwatishi?
Hakuna, yani wote hakuna sasa hivi. Wote yani wote kama kawaida. Tumeenda kwa Dodoma, tumewalaza kama kawaida.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa yani.
Bwana, nimeona kuna kapu la pointi 3 hapa.
Muhimu, muhimu, muhimu.
Na leo mmezivuna pointi 3. Ushindi huu kwanza kwenu mmechukuliaje kama mashabiki wa Yanga?
Ushindi leo tulikuwa tunajua kabisa leo tunakuja tunampiga mtu goli 5, na ndio maana tukamwambia tumesema, tujasema, tumesema. Mtu kala 5 anaifuatia anakula 5 anaifuatia anakula 6. Sasa sijajua jirani atakuwa mtu wangapi.
Kwa nini mliamini mnashinda goli 5?
Mfumo kila mtu ataingia, mfumo utamhusu kila mtu ambaye anacheza ligi kuu hii. Yaani mfumo wa nani? Wa Ramovic, mashine, gusa achia twende kwao. Walai asiingize timu uwanjani kolo, namuonea huruma.
Kwa hiyo gusa achia twende kwa unalipa sasa.
Yaani kwa ile gusa achia, wale waliovaa nani wale sanda wale. Nikikutana nao kwa wale mabeki wao kina Shemaloni. Mama we.
Wa mambo vipi?
Sina cha kusema kaka.
Wewe kusema 5.
Hapo ni 5 tu. 5 tu.
Wa vipi ndugu?
Bwana, shwari kabisa kama ulivyoona mchezo umeweza kuhitimika salama kabisa. Ukiangalia ile gusa achia twende kwa ya mwalimu Ramovic imeshaanza kukliki. Mimi niwaambie tu wapinzani ambao sasa hivi watakutana na Young Africans wajipange vilivyo, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tunacheza ni klabu ambayo inatafuta kitu ndani ya dakika 10 za mwanzo, ni lazima tukusachi ili tukupate. Mimi niwaambie hivi wapinzani ambao hivi sasa wanajipanga kukutana na Young Africans wajiandae vilivyo, kwa sababu ukiangalia Yanga hivi hapa ya Ramovic, mjumlishe sasa hivi Nabi, mjumlishe Gamondi, ndio unapata huyu kocha tuliokuwa naye. Kwa hiyo yani kwa vyovyote vile hii gusa achia twende kwao inawasachi watu. Kuna watu ambao tunawahitaji. Tulia kwa
Kwani hizi tano kuna timu ambayo haijawahi kufungwa? Hizi tano.
Imefungwa.
Hata hao walifungwa tano.
Walifungwa tano. Na mimi nikwambie hivi Ali.
Walikula tano. Kwa hiyo wasije wakajua alafu
Tulia kwanza Ali.
Hizi tano kila mtu atazipata na wengine walishazipata.
Au sivyo?
Kaka, hizi tano ni kama mauti. Ni kila mtu ataupitia. Kulu nafsi dhalikatil mauti. Kwa hiyo wale wote ambao tutakutana nao hizi tano tano hawezi kuzikwepa. Yanga hii hapa sasa hivi ya Ramovic ni klabu ambayo ya kupambana na mtu yoyote barani Afrika na kuweza kushinda. Yaani sasa hivi Ramovic sasa hivi tunaenda unbeaten 50, hatupotezi mchezo wowote. Unbeaten 50. Naomba ikifika 50 nitafute mimi. Hebu angalia sasa hivi wewe unataka uniambie Afrika nani ambaye wa kumfunga Yanga hivi sasa? Wewe niambie.
Hamna tena Afrika.
Yaani wewe ni barani Afrika. Sasa hali hao wachumba au experience wa chumba, si Mamelodi wa chumba, hao wote ni Zuchu. Yaani
Bwana, labda tuzungumzie sasa kimchezo. Amemaliza raundi ya kwanza, gap la point na wapinzani wenu ni pointi 1.
moja. Pointi moja magoli tumewazidi
Raundi ya pili tutarajie nini raundi ya pili?
Raundi ya pili yani tutarajie, kwa sababu raundi ya pili ukiangalia kama kweli Ramovic sasa hivi ni mechi ya 5 kama sisahau. Na gari lishaanza kuwaka. Mechi ya 5 goli 5. Kwa hiyo nani duru la pili mtarajie wananchi, yani kuelekea yani duru la pili mtarajie tunakuja na kitu kipya. Yani duru la pili wewe ukifungwa chini ya goli 3 muelekee Mungu kibla, mshukuru. Yani kwa Yanga hii hapa mwelekee Mwenyezi Mungu afu mwambie alhamdulillah nashukuru ukifungwa chini ya goli 3. Na mimi natamani TFF kama inanisikia Hii mechi na makolo ambao wanajiita na timu ambao wanatengeneza hivi blaza, hivi hawa makolo wana akili kweli?
Azungumzia tu kwa mchezo wenu, yani kwa jinsi ambavyo timu yenu mnavyoiona na matarajio ya raundi ya pili.
Raundi ya pili mimi natarajia kwamba Simba sisi tunajua kabisa Simba wako kwenye piki nao. Na sisi vile vile tuko kwenye piki, lakini sisi ni bora zaidi yao. Kwa hiyo wao washinde mechi zao, lakini sisi mechi yetu sisi na wao ndio itaamua nani ambaye anakaa pale kileleni. Pale ndio utaona gusa achia twende tukafunge. Yani sisi ngoja kwa tukikutana na Simba sasa hivi sio gusa achia twende kwao. Gusa achia funga makolo.